Mtu mwenye heshima, lakini ana uwezo wa kutunza heshima. Amen. Ndiyo ahadi ambayo nimesema nitamponya huyu binti, si ndio? Lakini je, ana uwezo wa kutunza uponyaji na kuthamini uponyaji? Ahadi ambayo nimesema nitakuja kwenye biashara zako, ndiyo, ni kweli, lakini lazima Mungu akupime. Akikubariki hutamwacha. Ahadi ya Bwana tabia kufanyaje? Kumjaribu mtu. Ahadi tu yenyewe inamjaribu mtu. Kwa kumbe kuna majaribu mengine yakija, sio shetani anatujaribu, ni nani? Ni ahadi, sio Mungu. Mungu hajaribu mtu, ila ni nini? Ni ahadi. Yakobo 1:10 anasema hivi, Mungu hajaribu mtu, kila mmoja anajaribu na tamaa yake mwenyewe. Kwa kama Mungu amekuahidi jambo, hilo jambo likuletea jaribu, sio Mungu. Mungu amesema hivi, nitakufanya uwe kiongozi mkubwa, ni Mungu amesema, si ndio? Kwa jaribu likija, sio Mungu ameleta. Ahadi ndio imevuta jaribu. Umeelewa vizuri? Haka kashule ni katamu, akaelewa vizuri. Naelewa vizuri. Kwa hiyo sasa mimi naweza nikakaa kwenye ukame kwa miaka mingi. Sio kwamba sioni chemchemi mahali. Chemchemi naiona, lakini nikiondoka kwenye ukame, nimeondoka kwenye nini? Kwenye ahadi. Dar es Salaam ananiita, naweza kwenda nikafanya kazi vizuri tu. Lakini je, ahadi yangu iko kule? Haipo kule. Si ndio? Kama maeneo yapo, tena nimenunua, naweza kwenda pale nikafanya kazi za Mungu tena kama kuna ukame sana wa manabii wa kweli. Naweza kaenda pale nikadili na wasukuma pale. Naweza pale miezi mitatu, miaka mwaka mmoja nakuja hapa na magari ya kifahari. Mnasema naenda kumwona Nabii Dennis natandikia kanga. Swali ni hili, ahadi yangu iko hapa. Kwa hiyo kama ukitaka kuhama eneo kwa sababu ya ukame, maana yake probably unahama kwenye nini? Ahadi yako. Vinaingia akilini. Tena na Felix, mnaelewa? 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 Unasikia bwana Festo. Kwa hiyo kumbe ahadi ya Mungu kwangu natakiwa niangalie inakonipeleka, sio niende kinyume na ahadi ya Mungu. Amen. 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 Sasa swali ni hili. Nitajuaje kwamba nina ahadi ya Mungu? Najua ni changamoto kubwa. Tukutane Jumatano hapa. Amen. Kuna watu wanajua na address hapa waanze kufurahi. Wapi? Jumatano hapa. Ahadi ya Mungu utajuaje? Kwa sababu mtu anamuamini kuhakikishia na hapa kwa jina langu. Na hapa mimi na Yesu kwa jina langu. Kama hauishi sawa na ahadi ya Mungu, utakufa tutakuimbia amelala yo. Mapema tu bila chochote. Kwa sababu gani? Umeishi na nini? Na ahadi ya Mungu. Mtu ambaye anaishi na ahadi ya Mungu hapimwi kwa vitu. Hapimwi kwa vitu. Vitu ni vitu vinashikika, leo vipo, kesho havipo. Mtu mwenye ahadi ya Mungu anapimwa na consistency. Sasa Kiswahili zashindwa. Na nini sasa? Na focus. Na nini? Yaani hayumbishi, ametulia hivi. Ndio anapimwa huyu jamaa na ahadi ya Mungu. Tangu ameweza kitu hajayumba, yuko hivi. Watu wanakuja wanamtoa lakini yuko pale pale. Unahitaji msimamo imara. Hebu tena mtu wa Mungu. Umetisha sana. Msimamo imara. Sio msimamo tu, msimamo imara. Mtu wa Mungu, si ndio? Sasa mabinti wa leo, unaanza mahusiano na Juma. Mnaenda hapo mbele, umemwomba Juma 10,000 hajakupa. Ah, unaona Juma hakufai. Unaenda sio kwa John. John naye unaenda naye amekupa 10,000 hapo mbeleni, umepata tatizo, umeona na kafangasi hapo, sijui umeona na UTI, umemwomba 20,000 30,000 ya matibabu hana, unamwacha eti kwa sababu hajakupa hela. Kumbe John ndio ahadi ya nani? Ndio maana kama unaambiaga moyo kiroho, mbona mnafanya mambo yenu kiroho? Sikiliza huku ndani nasikiaje? Nitawashauri. Washauri tu watu wa Mungu. Ofisi yangu iko hapa. Ah, amekufanyaje? Amenikatia simu. Ah, basi haina shida, pole. Pole, pole. Sasa nakwambia kitu wewe, tulia. Baadaye mtumie message hizo, mwambie wewe ndio kila kitu. Ukimtumia message atajisikia vizuri, sawa sawa. Baadaye, baba nimemtumia, amenipigia, nimefurahi. Nakwambia okay. Lakini kwenye akili yangu najua sina hapa nina toto. Sina mtoto, nina toto. Hajakomaa. Hallelujah. Hallelujah. Mungu hatujaribu ili tushindwe. Mungu anatujaribu ili tuwe na uwezo wa kubeba kazi yake. Umeelewa vizuri point? Mungu hakujaribu ili ushindwe. Mara zote Mungu anapokujaribu anakuweka imara uwe na uwezo wa kubeba kazi yake, si ndio? Mtu yoyote ambaye hajafanya mazoezi, maana yake mtu ambaye kila kaugonjwa kanapokuja anakuwa rahisi kuingia moyoni mwake, si ndio?
Lakini mtu amefanya mazoezi mengi, ameinua vyuma, amepiga push-ups, amekimbia. Maana yake hata siku ikitokea kuna jambo la kufanya, anafanya kikakamavu. Si ndio? Si ndio mtu wa Mungu? Kwa maana hiyo sasa Mungu anapokujaribu mara nyingi nyingi sana. Kwa hiyo ngoja sasa ngombe kasirika moja. Utajuaje kama una ahadi ya Mungu kwenye maisha yako? Hapa na wamegesha cha Jumatano. Amen. Sema cha Jumatano. Sema cha Jumatano. Kwa sababu kuna cha baridi na cha Jumatano. Mimi hapa nawamegea cha nini? Cha lini? Cha Jumatano. Basi cha baridi cha Jumatano. Amen. Cha Jumatano nasema hivi. Utajuaje kama una ahadi ya Mungu kwenye maisha yako? Hapa na kumegea. Unajua maana kumega? Sichukui chote. Nachukua kwa sehemu. Na wapa watu wa Mungu. Amen. Ukiona una majaribu mengi mfululizo yasiyokoma, baada ya hili unakuja lingine, baada ya hili lingine, baada ya hili lingine, unapumzika kidogo kuna hili, unapumzika kidogo kuna hili. Mtu wa Mungu, nikwambie tu, wewe haujaumbwa kuwa mfano wa kuteseka duniani. Jibu ni kwamba umebeba mzigo wa Mungu, lazima ufike. Amen. Amen. Umebeba nini? Mzigo wa Mungu. Ukibeba mzigo wa Mungu lazima Mungu akutikise, utikiswe ukae sawa sawa, si ndio? Ukitaka kitu chako kijae vizuri, kitikise, si ndio? Unajua kimejaa vizuri. Kwa hiyo ukiona majaribu ni mengi ni maisha yako, wewe na uhakika una mzigo wa Mungu umebeba, lazima utikiswe. Amen. Leo kumuuliza mtu mmoja, ukiona mtu kwa mfano, mtu amekaa kabisa anapoteza muda, anamzungumzia baba Festo, Festo hivi, Festo vile. Swali ni hili. Kwani hayo matabia ambayo Festo anayafanya, yeye kama yeye amemkera nini? Amen. Ngoja niseme kitu. Mfano, nani aliyesema kwamba walokole wanapimwa ulokole wao na watu wasiookoka? Ni nani? Imeandikwa mahali popote? Nani aliyesema mlokole akinywa pombe mhukumu awe mtu ambaye hajaokoka? Ni nani? Aliyesema mlokole akifanya kaukahaba mtu ambaye hajaokoka ndio awe mpimaji wa mlokole? Ni nani? Hakuna. Maana yake ni kwamba watu walioko huko nje Mungu amewapa kazi bila wao kujijua, si ndio? Ya kutumulika ili uangalie mwenendo wako, kwa sababu kuna wakati sauti ya Mungu hutaielewa. Ndiyo, umeshaona kabinti kako, umekapanga vizuri, tunaenda guest fulani, mko njiani pale kwenda, kwani Mungu si anakuona kuanzia mwanzoni? Lakini una ujasiri kwa sababu hamna mtu anayekuona. Unakaribia tu pale reception, unashangaa, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa haleluya, na mgeni wangu hapa nimekuja kumuona. Sasa binti yangu naomba ubaki hapa. Asante mtumishi wa Mungu, tuongee kidogo. Ah, unajua sisi watumishi tuna tabia kuja kuwatembelea watu kuona wanaendeleaje. Tayari kuonekana kwa yule jamaa kutakosesha confidence ya kuendelea. Si ndio? Kwa hiyo kumbe Mungu ana tabia ili alinde mizigo yake, anawaingilia watu huko nje. Ndio maana unatakiwa wachukie wanaokusema, usiwachukie, ila tuwe nao makini. Amen. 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 Wewe Morogoro umeokoka vizuri. Ah, Morogoro umeokoka. Pa, uko Mwanza pale. Umekaa zako Mwanza pale jioni jioni unashangaa tu. Hiyo waiona hiyo. Hiyo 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 unasemaje? Ah, nami nimeiona. Unajiunga. Siku umeokoka? Si umeokoka Morogoro? Kweli Mwanza. Kwani umeokoka Mwanza wewe? Umeokea wapi? Morogoro. Unafika pale umeiona hiyo na wewe. Haya, umeenjoy na kila kitu, unarudi zako hotelini kulala, hamna aliyekuona. Ukija hapa, Bwana Yesu asifiwe, nimemwona Bwana kule Mwanza, amenitetea. Haleluya. Piga Bwana Yesu makofi ya shangwe, mtapiga makofi. Lakini kuna mtu angekuona kule, ungebadilika mtumishi mara moja. Hakika anabasute Bwana Yesu asifiwe. Unajua nini mtu wa Mungu? Sisi tuna tabia ya kuwahubiria makahaba. Sio wote tumeitwa makanisani. Wengine tumeitwa tukahubiria makahaba habari njema. Oh, haleluya. Kwani ya uongo haya? Jipime hata wewe mwenyewe wokovu wako ukiwa SDPM ndani na ukiwa nje ya SDPM ni sawa? Bwana Yesu, ukiwa pale kazini kwako pale unakokutanga pale, habari njema zinakuwa za Yesu au pale oh yote zetu hiyo? Pale unafanyaje? Pale unafanyaje? Unapiga vyote. Unapiga vyote kweli? Ah, ndio maana wewe kumwombea mgonjwa pale alidondoka, si ndio? Umetisha sana. Umetisha sana mtu. Pigeni makofi Festo. Anafanya huduma na kazi. Ukikuta pale anatafuta usafiri vizuri, lakini akigundua unauma kichwa pale pale, katika jina la Yesu pokea uzima. Dada, najisikiaje? Mimi nimeokoka na sala ya Azimio. Basi. Haleluya. Watu wa Mungu, kanisani ndio sehemu pekee ya kuacha stress. Na enjoy. Sio nakuja na stress na stress na stress.
Kama unataka stress, kama unataka serious, peleka kwenye vikao vya nini? Vya familia. Pigeni pigeni. Hey, kanisa gani? Mtumishi amefundisha vizuri, tukajua anaendelea hivyo vizuri, anaanza kutuchekesha. Mama, mimi ni comedian mtumishi. Unakula injili alafu unaondoa stress. Mungu ana njia nyingi za kuondoa stress. Kuna kuondoa kwa njia ya upako, alafu kuna kuondoa kwa njia ya kufurahishwa. Lakini tunajua kama tuna ahadi ya nani? Si ndio babe? Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Point ya tatu. Nika sasa hivi tunaendelea mbele. Tunamaliza. Point ni hii. Kabla ahadi ya Mungu hajatimia kwenye maisha yako, ni lazima akuongezee imani. Ni lazima akuongezee imani. Kwa kigezo mwenye haki ya kuongezea imani kwenye ahadi ni Mungu mwenyewe. Kwamba kama Mungu amesema hivi, nitakuinua wewe mtu fulani, anakuongezea imani. Andika hivi, kabla ahadi ya Mungu haijatimia kwenye maisha yangu, Mungu analo jukumu la kuniongezea imani. Mungu analo jukumu la kuniongezea imani. Na utaandika Yakobo 1:6-7. Kabla ahadi ya Mungu haijatimia kwenye maisha yangu, Mungu analo jukumu la kuniongezea imani. Kabla ahadi ya Mungu haijatimia kwenye maisha yangu, Mungu analo jukumu la kuniongezea imani. Yakobo 1:6-7, Waebrania 11:6. Kabla ahadi ya Mungu haijatimia kwenye maisha yangu, Mungu analo jukumu la kuniongezea imani. Yakobo 1 mpaka 7, Waebrania 11:6, alafu na Yakobo 1:2 mpaka 4. Alafu nisikilize. The size of your faith determines where far or to which distance you can go with God. Tunaweza kuandika, nisikilize. Nimesema kabla ya ahadi ya Mungu haijatimia kwenye maisha yako, Mungu analo jukumu la kukuongezea imani. Waebrania 11:6, Yakobo 1:6 mpaka ngapi? 7. Alafu Yakobo ngapi tena? 1:2 mpaka 4. Alafu nisikilize. Imani hakuja kwa kusikia, si ndio? Imani inakuja kwa kusikia. Nikikwambia nitakupa 100,000 baada ya ibada, nimeshakuwekea imani tayari. Na hiyo imani imekujaje? Umesikia kwamba prophet amesema baada ya ibada nalipa 100,000, si ndio? Okay. Anakuja mgonjwa, anamwambia Mungu ataondoa huu ugonjwa wako. Kumbuka nampa ahadi, si ndio? Hapa nampatia ahadi. Mungu ataondoa ugonjwa wako. Hii hali ambayo unaipitia kwa sasa, Mungu ataiondoa. Kwa amesikia. Akishasikia kinachokuja pale ni nini? Ni imani. Imani juu ya nini? Ya kile alichokisikia. Kwa hiyo kama kuna namna unaweza kuongeza uwezo wako wa imani, maana yake ni unatakiwa kuongeza uwezo wako wa kusikia. Na kusikia kuna kujaje? Kuna kujaje kwa kusikia? Kwa neno la Mungu. Kwa imani inakuja kwa neno. Kwa hiyo Mungu anataka kupeleka sehemu fulani, lakini lazima kupitishe kwa watu wake ambao aliwapeleka sehemu fulani fulani. Kwa hiyo ukiwasoma hao unasema hivi, kama Mungu alimpeleka Ibrahimu kwenye nchi, kwenye sehemu yake ya ahadi, maana yake hata mimi atanipeleka kwenye sehemu yangu ya ahadi. Ndio maana Mungu ameweka neno. Kazi, lengo lake ni nini? Ili usome vile ambavyo amedili na issue za ndugu zetu huko, alafu na wewe useme hivi, kama aliweza kudili na issue ya Yoshua, ana uwezo wa kudili na ya kwangu. Kwa hiyo kama mtu ambaye hatembei na neno la Mungu, maana yake mtu amepungukiwa nini? Imani. Kwa upungufu wa imani unampunguza Mungu kasi ya kufanya na wewe. Umeelewa vizuri? Natumia lugha nyepesi, si ndio? Upungufu wa imani unampunguza Mungu nini? Kasi ya kufanya kazi na wewe. Ndio Mungu anataka uende kule haraka haraka. Ndio Mungu anataka ukarithi haki zako mapema, lakini imani yako kwa Mungu ni kidogo. Na imani unaipata kama ni kidogo, kama huna vigezo vyako kama mlokole vya kweli na Mungu, wewe bado una imani. Mlokole yote lazima una kigezo, sema hivi, vyote naweza nikafanya, lakini sio dhambi. Ikitokea ni bahati mbaya sana. Unaona hicho kitu eh? Ni kigezo chako kwamba vyote naweza nikafanya, lakini sio dhambi.
Na kama ikitokea ni bahati mbaya nimekosea Mungu, nitatubu, nitaendelea mbele. Amen. Kwa hiyo imani yako kwa Mungu itakufanya uwe mtu ambaye ni mwepesi sana kusogezwa kwenye hatua za nini? Za ahadi ya Mungu kwako. Upungufu wa imani yako utamfanya Mungu asikupeleke kwa kasi, kwa sababu anajaribu kupush, hauendi, anakupush, hauendi. Na God is not a magician. Mungu sio magician nini, mtu wa mazingaombwe, kwamba eti akufanyishe mazingaombwe. Mungu ana process za kwake za kutembea na mtu. Anataka umpe uhuru. Mungu hawezi kuingilia kwa nguvu, nitumikie kwa nguvu. Mungu anakuuzia sera. Unataka heshima, sawa, lakini nataka kazi yangu ufanye. Fanya kazi yangu, nitakupa heshima. Hujafanya kazi yangu, heshima upate. Umekataa, Mungu anakuacha. Ila sehemu pekee ambayo Mungu atakuhakikishia, atakulazimisha, ni kama amekuleta duniani kwa ajili ya kazi hiyo tu, amekutengeneza vizuri, alafu uje kubaadaye ubadilikie. Mungu ana option ngapi? Tumesema mbili, tulijifunza. Ya kwanza, tumeanza sasa, tumeanza. Nilikuwa nao Jumapili nakumbuka, nikasema Mungu akikupa jukumu lake ulifanya ukazembea, anayo machaguzi haya mawili, anachagua mmoja kati ya hivi viwili. Cha kwanza nikasemaje? Uende kwa lazima. Wewe siku hizi unatisha sana. Wewe ndio mwanafunzi pekee, mwanafunzi bora wa mwaka. Uende kwa lazima, utake usitake, utafika kama nani? Yona, si ndio? Au leo umetisha mtu wa Mungu, haya chukua tano na wewe. Au akuondoe duniani, sio ufe, akuondoe duniani yeye mwenyewe. Kufa sio kwa bahati mbaya, hata vile utakufa tu, si ndio? Ila anakuondoa bahati mbaya. Kwani Musa aliambiwaje? Panda mpaka mlima Sinai. Alafu Musa akauliza kistaarabu, akamuuliza Mungu, nikafanya nini? Mungu akamwambia ukafe. Kisa alizingua, si ndio? Aliambiwa watu wao wapeleke vizuri. Yeye anaanza kumwambia Mungu, hawa watu wako watenda dhambi, sio nini? Ananiambia watu wangu watenda dhambi. Mimi nimekupa kazi ya kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi, wewe unawahukumu ni wa kwako. Panda mpaka mlima Sinai. Musa akaja anaambiwa akakupa maelekezo ya kuandika vibao 20, maana vya kwanza 10 alishaandika vya amri 10. Akauliza kwa kistaarabu, nikafanyaje mzee wangu? Akaambiwa ukafe. Ulisikia Musa akijibu tena? Alinyosha wapi? Akafa. Kwenye Waebrania tunaelezwa kwamba alipokufa tu shetani na malaika wote wakafika kwenye mwili wake, wakaanza kupigania. Aliyeshinda ile vita nani? Malaika akashindwa. Yesu anaona malaika ndio kila kitu. Malaika anafanya kazi kwa maagizo ya Mungu. Malaika asipofanya kazi kwa maagizo ya Mungu hana nguvu. Kumbuka malaika ni na wewe, wewe ndio mkubwa. Ni vile kwa sababu umuone unampa mavyeo. Yeye anakema na utawala wake. Yeye anatawala bila kuonekana. Wewe unatawala kuonekana. Malaika anaweza kaja hapa kupigana vita yako ikaisha ukatawala. Lakini wewe lazima upigane hivi. Hiyo haimaanishi ni mkubwa. Malaika ni watumishi wetu sisi. Tunawaamrisha. Ndio maana mimi hapa nilipo nao wa kwangu. Nikisema nifanye ibada ya deliverance ya Mashangani, nikituma kule amepindua mtu, kule amepindua mtu. Hali ya mimi niko huku. Si ndio? Kwa hiyo malaika wakapigana ile vita wakashindwa. Malaika akaamua kabisa vita nani? Mungu. Akamwambia shetani, Mungu na akukemee. Malaika kaza yake pembeni. Shetani akashindwa. Mpaka ya leo hakuna mwenye rekodi ya wapi yupo mwili wa nani? Wa Musa. Amen. Amen. Kwa hiyo imani inaongezwa na Mungu. Na ili Mungu aongeze hiyo imani, uongeze bidii ya kusikia neno. Kwa hiyo ukisikia neno kuna kitu kinazaliwa huku. Leo hii ukikwama ada ya shule, hautaenda kwa mjomba, utapiga magoti kwanza. Ulijuaje? Ulisikia. Ulifundishwa. Si ndio? Unahitaji kazi? Ndio, umesoma, CV unayo. Lakini wakati wengine wanapeka CV zao. Wewe kwa nini unafunga siku tatu? Wewe kwa nini unaomba? Umejuaje wewe? Ulisikia, ulifundishwa. Kwa hiyo Mungu ana jukumu la kuongeza imani kuelekea kwenye ahadi yako, ahadi yake kwako, si ndio? Lakini na wewe una jukumu la kumsikiliza. Unamsikilizaje? Unakuja kanisani. Sasa una ahadi ya Mungu, njoo Jumatano hauji. Njoo Ijumaa kwenye mkesha hauji. Haya basi, njoo kwenye usafi kanisani ufanye hauji. Haya basi, njoo Jumapili. Unajivuta kwanza, unajisikilizia, unaangalia. Acha niende nikawashangaze leo. Na washangazaje leo? Wakiwa wametulia mimi ndo naingia.
Mtu wa Mungu, hakuna ajabu lililobakia kwenye ulimwengu. Yote yameshafanyika. Kwa sababu kuna wale watu ambao mmeshaingia mmetulia kwenye kuabudu pale, ndio wanaingia pale. Nasikia tu kwa kwa kwa. Alafu ili tu lengo lenu mtoke nyumbani mgeuke. Amen. Naendelea na ibada. Pale kimoyo chake kimeng'aa. Wamegeuka wameniangalia. Mwenye ahadi hafanyi hivyo. Mwenye ahadi anakimbizana na nini? Na muda. Na muda wake. Amen. Amen. Pointi ya mwisho. Muda wetu umekaribia kuisha. Of course umeisha, umepitiliza sana. Okay, pointi ya mwisho. Mungu akitaka kukukabidhi sasa kwenye ahadi yake, au Mungu akitaka kukufikisha kwenye ahadi yake, anahakikisha ameugeuza ufahamu wako usiwe na miungu mingine. Ili uweze kuandika vizuri, andika hivi: Mungu anapotaka kuniingiza kwenye ahadi yake, anageuza ufahamu wangu umtazame yeye tu. Mungu anapotaka kunipeleka kwenye ahadi yake, anaugeuza ufahamu wangu umtazame yeye tu. Mungu anapotaka kunifikisha kwenye ahadi yake, anahakikisha anageuza ufahamu wangu umtazame yeye tu. Kwa nini Mungu anataka ufahamu wangu umtazame yeye tu? Kwa sababu Mungu anaweza akakuinua ukafika kwenye hatua za utukufu na ukasema ni mjomba wako amekufikisha. Kumbe sio mjomba wako, ni Mungu. Kama Mungu atageuza ufahamu wako ukamuona yeye tu kwenye kila hatua, maana wakati utakapofika ukianza kuona mabadiliko kwenye maisha yako, baraka zinaanza kuja, ukiomba jambo linatendeka, akili yako isikafika mahali ukasema hivi, mjomba wangu amenisaidia, ndugu yangu amenisaidia. Mungu anataka ufahamu wako ugeuke, umtazame yeye tu. Maana NABII DENIS anakuja na kusaidia, lakini wewe umuone NABII DENIS, unamuona Mungu kupitia NABII DENIS, si ndio? Kwa ahadi ya Mungu kwako itatimia pale ambapo anajua kwenye akili yako sasa una ukomavu wa kutosha. Cha kwanza umesubiri vya kutosha. Kwenye kusubiri hapo umevumilia mengi. Cha pili, majaribu yote umeshinda, haujaruka hata moja, umeyashinda yote. Kwa hiyo unaona majaribu ambayo Yusufu alishinda yote aliyashinda. Kwa Mungu anaangalia jaribu la pili, majaribu yote ameyashinda. Hatua ya tatu, imani yake kwangu imeongezeka kunisikia. Ni imani yake imeongezeka, ananiamini. Hata nisipomtendea bado imani yake kwangu haibadiliki. Kwa sababu kuna watu ambao akimwomba Mungu jambo asipofanya, imani yake inashuka kidogo. Mungu akifanya imani yake inapanda. Nataka nione mtu kama Hana ambaye ameomba kwa zaidi ya miaka 10 bila kujibiwa, lakini yuko kanisa lile lile chini ya mchungaji yule yule. Amen. Afu mwisho kirahisi, kirahisi anapokea. Kwa nini? Amevumilia vya kutosha. Maneno ya Hana madogo, Penina madogo kwa Hana yanachoma. Yanachoma. Kumbuka kwanza kuolewa alikuwa ni nani? Ni Hana. Wewe si unaweza kuolewa. Mimi nabebisha huko. Mimi nabebisha kwa watoto. Wewe tumbo lako likoje? Shogangu unakula kula tu hapa. Unajua maneno yanakuumiza, lakini usikia Hana anajibu kitu. Kimya. Kwa nini? Anajua vita hii haina faida. Nikimjibu huyu Penina sina faida yoyote naipata. Mimi na focus na nani? Na Mungu. Kwa sababu ndo mwenye ndo kufanya naye deal. Amen. Kwa hiyo hatua ya tatu ambayo Mungu anaifanya, anakuongezea imani. Anaboost imani yako. Anaboost imani yako, anakupa shuhuda za wale kutangulia. Unamwona fulani alikuwa si kitu, Mungu alimuinua akawa mtu fulani. Unamwona fulani alikuwa na biashara yoyote, sasa hivi anamiliki makampuni yake. Unamwona fulani, unasoma Biblia, unamwona Yakobo alikuwa yupo yupo tu, lakini Mungu alimuinulia watu wakubwa kwenye taifa lake, kina Yusufu. Unamwona Ibrahim alikuwa mtu ambaye alikuwa kabisa matumaini ya kuwa mkubwa kwenye taifa, ya kuwa mtu wa maana, lakini Mungu alimuinua na Mungu alimpa mtoto. Hayo maneno yanakuongezea nini? Imani. Imani yako inakuwa. Unasema kama Mungu alifanya kwa Yusufu, atafanya na kwangu pia. Kama Mungu alifanya kwa Hana, atafanya na kwangu pia. Kwa imani yako inaongezeka unapozidi kusikia maneno ya Mungu. Kwa jinsi unapokuja kanisani mara kwa mara, unapandiwa maneno ya Mungu na imani inafanyaje? Inaongezeka. Usijipime matokeo leo. Kuna mtu anasema hivi, bwana nimekuja mara zote sijaona chochote. Utakuwa mjinga na mtoto. Amen. Kwa sababu hatumpimi Mungu kwa yale ambayo ameshakwisha kuyafanya. Tunampima Mungu kwa yale atakayoyafanya huko mbeleni. Kwa sababu hayo ambayo amekwisha kuyafanya sio miujiza tena. Semeshafanyika. Jamani, leo hii akija kilema hapa akimuinua akapona akatembea. Akikesha kuja kilema mwingine, mnakuwa excited. Hamwezi kuwa excited. Wengine wameitikia japokuwa hajaelewa excited ni nini. Yaani unakuwa kimuhemuhe. Hey, tuone atakavyokuwa. Si ushaona wa kwanza, wewe unajua watu watapona.
Lakini akija mtu ambaye hapa hayupo, tunasikia tu sauti, ila hatujui yuko wapi. Kama mmoja itakuwa tayari kujua Mungu wangu atatokea wapi hapa. Kwa sababu ni muujiza mpya. Si ndio mtu wa Mungu? Kwa hiyo usimpime Mungu yale ambayo amekwisha kuyafanya, yale ameshakwisha kuyafanya tayari, mpe heshima. Hayo hayo inampa utukufu wake. Tunampima Mungu kwa ihadi. Tunamwekea mezani. Baba, haya ambayo nakuwekea mezani utafanya lini? Na uzuri wa Mungu ni huu. Unaweza ukadharaulika miaka 10, ukaheshimika kwa mwaka huu, ukawazidi wote waliotangulia. Inawezekana. Inawezekana. Si ndio? Heshima ya Mungu ni bora kuliko heshima ya mali. Heshima ya Mungu inaheshimika bila sababu, bila sababu, bila sababu. Bila sababu. Bila sababu. Kwani mtu wa Mungu, ile hospitali tulikuwa juzi kulikuwa na vigezo vya kutosha? Tuna vigezo, kwani tuna nini sisi? Tuna hisa bado. Lakini Mungu anatuheshimisha, si ndio? Au unasemaje mtu wa Mungu? Unachagua mwenyewe tu chakula ule nini pale. Si ndio mtu wa Mungu? 5 star. Shida nini? Heshima ya Mungu. Tulipa hata 100, sisi tuondoka zetu. Tukaacha madeni yao. Nini kimetusaidia? Heshima ya Mungu. Na unaweza jirani yako heshima ya Mungu. Yesu ni uwezo wa kwako hapo, eh? Heshima ya Mungu. Heshima ya Mungu, wala kingine ni heshima ya Mungu tu. Heshima ya Mungu. Heshima ya Mungu ni raha. Yaani uko kwenye ukame, lakini Mungu akiamua kuondoa ni sekunde tu. Papa, mambo yote yamegeuka. Mmoja akasema hivi, mambo yamebadilika. Ukitaka kueleza maisha yangu, eleza ya sasa, acha na ya jana. Ya jana ilikuwa na heshima ya Mungu, lakini ya leo yana heshima ya Mungu. Si ndio? Si ndio tu Mungu? Nataka niwasaidie kitu watu wa Mungu. Mimi NABII Denis siwezi kuwapatia ninachokitaka kama hamjui Mungu wangu na kumheshimu. Chochote unachokitaka kwa Mungu Baba mbinguni kitakuja pale ambapo na wewe umempa nafasi kwenye maisha yako. Kama mimi nakuita hapo uje kumwabudu Mungu, ujue ni kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu. Kwa sababu mimi na uwezo wa kumwabudu hata nikiwa peke yangu. Na uwezo wa kumwabudu Mungu nikiwa peke yangu. Nimekuwa kwenye level ambayo bila hata kumsikia mtumishi yoyote naweza nikabaki na Mungu. Sio kama najigamba, sio kama najisifu, a a. Level nilionayo mimi sasa hivi sihitaji kuchochewa kwamba nenda kaombe. A a, najua nahitaji kuomba. Level nilionayo sihitaji kuambiwa katafute neno kwenye Biblia. Najua kwamba nikiwa kwenye mtego huu au kwenye mtihani huu, password ni hii ya kutoka. Lakini nakuhimiza wewe uje kwa sababu gani? Nataka nikuvushe wewe na wewe kwenye viwango vizuri vya utukufu. Amen. Amen. Na nina uhakika jambo moja kwamba Mungu ambaye tumempa muda wetu sio dhalimu. Mungu sio mwizi wa muda wetu, atayafanya yote tumuombayo kwa wakati wake. Yeye atakubali nini cha kwanza? Subira, hatua ya kwanza. Ya pili, majaribu tuyashinde. Hatua ya tatu, tukubali kuongezewa imani kwa kuja kusikia habari zake. Hatua ya nne, kugeuzwa nia zetu hizi, umtazame Mungu peke yake. Mungu mwenyewe anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, mimi ni Mungu mwenye wivu. Sasa kama Mungu ana wivu, jiulize ule muda wa saa 10 ambao Mungu anataka uwepo hapo Jumatano, usipokuwepo hapo upo huko unapokuwa, Mungu yeye akuonee wivu? Hicho unachokipa muda Mungu akionee wivu? Ndio maana mahusiano yenu hayakai vizuri, kwa sababu wewe mnakubaliana kuja kanisani eti ndio muda wa kwenda kumtembelea bebi. Yatavunjika tu, mtaachana tu. Hana namna. Labda mwe wapagani. Lakini kama umeokoka mtu wa Mungu, muda wa kanisani unampa bebi. Eh? Muda wa kanisani unaipa kazi, haitakupa faida, itakupa hasara. Na naongea ni kama madhabahu. Kama umeokoka simama na Mungu, mtu wa Mungu. Yaani wewe kuja kanisani iwe ni siri yako ya lazima kuwepo. Asubuhi kila mmoja anaenda anakutaka. Nenda huko anakutaka. Ila usiku lazima mtu arudi nyumbani kwa lazima. Na utaje mtu akwambia hivi, bwana rudi nyumbani. Ah, utakaa tu, kuna namna. Saa 5 utafika, kuna namna tu. Unajikuta tu mwenyewe unaongoza njia. Wapi hapo? Nyumbani. Fanya kazi ya Mungu, fanya nyumbani kwa Mungu kama sehemu ya kimbilio. Nataka kusema Jumatatu ni maombi. Na sasa hivi nageuza. Sasa hivi nataka nifanye maombi ya deliverance. Kuna watu wamekamatwa hapa hawapenyi. Mimi siwezi kusweti hapa na suti. Yaani Jumapili na suti yangu naweza kusweti hapa. Pepo toka, katika jina. Ah ah. Jumatano napiga jeans zangu na kiatu kikubwa na t-shirt au na shati. Nitakemea mapepo ya aina yote. Lini? Ila na suti yangu inikemee. Ha? Nimpe mke wangu kazi ya kufua. Jumatano at least, kwa sababu pale kidogo kuna namna yake, si ndio? Sasa Jumatano hanaga protocol nyingi. Hapo kuna protocol nyingi hapo. Ningeingia na jinsi hata mimi ningeshangaa, si ndio? Hii Jumatano. Ah. Kwa hiyo sasa kama una kapepo, kama una nini? Kapepo. Mtu amka pepo sio lazima usisimkwe. Ah, Maimuna. Ah ah. Sio Maimuna.
Kapepo katabia kuona Mungu akampendezi Mungu, unajaribu kukaacha kana kunyemelea kapo. Njoo lini? Jumatano tutalingana. Kwanza sasa hivi msikize watu wa Mungu,